Ni uzinduzi wa usambazaji wa pembejeo za ruzuku kwa wakulima wa zao hilo, ambapo mkurugenzi bodi ya korosho nchini Francis Alfred akaeleza idadi ya pembejeo hizo na kutoa ombi kwa serikali na wadau kushirikiana katika kufanikisha zoezi la usambazaji wa pembejeo hizo.
Ambayo imeshafika ghalani kati ya tani 8,000 zoko nchini. Lengo ni kuleta tani 49,000. Zilizofika nchini mpaka sasa hivi ni tani 8,000, zoko ghalani hapa ni tani 3,600. Kwenye upande wa viuatilifu vya maji kati ya lita milioni 3,130,000 viuatilifu vya maji vyoko ghalani hapa kwenye ghala hili hapo unaliona mbele yako ni lita 836,990. Lakini kwenye upande wa mabomba kama ambavyo nimeongea awali, kati ya mabomba 5250 mabomba 5,000 yako ghalani hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pembejeo za msimu wa 23/24 zitagawiwa kwa wakulima wote waliosajiliwa kwenye mfumo na kupewa namba maalum. Hivyo mkulima atakwenda kwenye kituo cha kupokelea pembejeo ambayo ni AMCOS katika kata yake akiwa na namba ya utambulisho itakayomwezesha kutambulika kwenye mfumo ili apatiwe pembejeo. Niwaombe sana wadau mbalimbali mlioko hapa, vyama vikuu, viongozi wa wilaya, wakuu wa mikoa na mamlaka zote katika ngazi za serikali kuanzia taifa mpaka vijiji. Tunaomba mtusaidie sana wakati wa usambazaji wa pembejeo. Tunakuwa na watu ambao tunakuwa na nia njema, lakini kuna baadhi ya watu wachache wanakuwa hawana nia njema. Tunaomba msaidie sana ili malengo tuliyokusudia kuyafanya yaweze kufanikiwa.
Kutokana na kuwapo kwa baadhi ya watu kuingilia na kuvuruga utaratibu wa usambazaji wa pembejeo kwa wakulima, mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Selemani Sankwa akamwomba mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa mtu yeyote atakayejihusisha na kuvuruga utaratibu uliowekwa.
Tumekuwa tukiona, tumekuwa tukisikia kupitia aidha vyombo vya habari na mambo mengine, kuna watu wamekuwa wakiuchezea mchakato, kuna watu wamekuwa wakibadilisha, aidha wana kuleta pembejeo ambazo hazistahili au kuingilia kwa namna yoyote huu mchakato wa pembejeo za wakulima. Wamekuwa wakibainishwa, lakini mwisho wake hatua naonekana kama hazichukuliwi. Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeyote atakayebainika kuingilia mchakato huu kwa nia mbaya, basi awe mfano kwa wale ambao wanatamani kuingilia mchakato huu. Na sisi wananchi na sisi kama chama tungefurahi sana kusikia mtu fulani alifanya hivi na hatua zilizochukuliwa ni hizi. Chama kinakuamini sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaamini hatua hizi zitachukuliwa kwa kila yule ambaye amekusudia kuvuruga mchakato huu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi akaitaka bodi ya korosho na vyama vikuu vya msingi kuhakikisha pembejeo hizo zinawafikia wakulima kwa wakati.
Isiwe kazi yako ni kuzileta kutoka Ulaya na kuzikabidhi kwenye maghala kama zilivyo, halafu na wewe unapotea. Kwa hiyo niendelee kusisitiza vyama vya msingi na wote waliopo kwenye mnyororo huo kuhakikisha wanajenga mazoea ya kufuatilia, kuona kwamba bidhaa walizozileta kama zinatumika kwa usahihi.